Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika KBC Channel 1, nikiwa na imani kuwa popote ulipo unatutazama kwa njia maridadi. Karibu sana katika shule ya mabinti, ukipenda shule ya wasichana ya BuruBuru, wanasema ni Timberland. Hapa ndipo tulipo moja kwa moja, ukipenda mbashara. Nitakuwa na mwenzangu Rashid Mwamkondo, lakini kama kawaida, mgeni njoo mwenyeji apone. Hatuna budi kuanza shughuli rasmi, na hii ndio KBC Channel 1.
Bila shaka mtazamaji, kama alivyoomba mwenzangu, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje wakati sawa na huu. Kumbuka KBC ni nyumbani kwa lugha sanifu ya Kiswahili, na hii leo tumepiga kambi katika shule ya wasichana ya BuruBuru, ambapo ni mengi kufuatia mfumo mpya wa elimu wa CBC. Tutajifunza, tutaburudika na tutaelezwa mengi. Karibu mtazamaji, kikao cha Taiyatu. Mimi ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, katika mfumo huu tutapata mengi ya kupendeza, ya kuvutia na kuweza kuchombeza. Mbona tuandikie mate wakati wino upo? Tutaenda moja kwa moja kusikiliza wimbo wa shule.
Lord, make us one in pursuit of knowledge and skill, in creativity and innovation, in humility we stand. Together we are moving in honesty and diligence for social responsibility, accountability, professionalism. Together we are moving. BuruBuru girls, we are moving. The center of education excellence. Let us be governed by the love of God, love of God.
Let the peace of God rule
our hearts. Live in harmony,
guided by the principles of God.
Let the grace of God, let the favor of God reign in Timberland, reign in Timberland, reign in Timberland, reign in Timberland, reign.
Na mtazamaji, kufikia hapo tumepata wimbo wa shule ya upili ya wasichana ya BuruBuru, lakini kwa sasa tuanze shughuli yetu bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Kwako mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi.
Tutakuwa tunaingia katika mashairi na hivi basi tutapata burudani ya kuweza kuafiki mahitaji ya mfumo wa CBC. Mfumo huu unakutanisha walimu na wanafunzi, ambapo siku zote mwanafunzi anakuwa ni kipaumbele katika shughuli nzima. Hivi kwamba tuna mashairi ya ngonjera, mashairi ya kuweza kubadilishana, mashairi ya guni, sakarani, vikwamba na hata pindu. Je, wametuandalia nini?
Mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo. Wanafunzi wa BuruBuru tayari kuwakariria shairi lenye mada mwongozo mwema na Melanie Liz. Karibuni. Uchaguzi unakaribia, viongozi waliomo wanaweza ondolewa. Kura yako muhimu sana, wagombezi watarajia kumchagua yule atakayetuongoza. Lazima kufikiria, mwongozo mwema lazima, ndio Kenya itaendelea. Unayetarajia asipopita, usije ukaleta vita, kwa sababu maisha utapoteza na moyo utaumia. Mbona ulete madhara na yote tunaweza zuia? Mwongozo mwema lazima, ndio Kenya itaendelea. Natumai mtabadilika, natumai mtatusikia. Tunawatakia mema. Kumbuka, chaguo lako ni la maana. Utakapoenda kuchagua, tafadhali makinika. Mwongozo mema lazima, ndio Kenya itaendelea. Shaba, shobo, shukran.
Leo ndio siku ile siku ambao wanasema ya ndovu kumla mwanawe. Tutaenda moja kwa moja kwake mtangazaji mwenzangu Rashid Mwamkondo akuandalie mengine matamu zaidi.
Bila shaka mtazamaji, asante sana mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi kwa mara nyingine tena, na kipindi ni Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya upili ya wasichana ya BuruBuru. Na baada ya kuweza kusikia mashairi mbalimbali, kwa sasa mtazamaji, ni fursa ya wanafunzi kuweza kutuonyesha vipaji vyao chini ya mtaala mpya wa CBC. Na hapa tumekuandalia wachoraji na uchoraji, tumekuandalia uimbaji na waimbaji, na tumekuandalia utangazaji na watangazaji. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tuwakaribishe wanafunzi watuambie wametuchorea nini, na tutajua kutoka kwao majina yao, vidato walivyo, na vile vile pia michoro yao. Kwa sasa makinika mtazamaji.
Jina langu ni Isabel Malasi na nimechora msichana mrembo.
Asante sana.
Kwa majina ni Juanita Achieng', nimechora mrembo kuainisha urembo ulio Afrika na kuwahimiza Waafrika wote wajipende jinsi walivyo.
Asante.
Kwa majina naitwa Natasha Kinoti na nimechora kibonzo cha televisheni kwa njia ya kisasa.
Kwa majina naitwa Alisha Sirintai na nimechora mwimbaji mmoja anaitwa Park Jimin.
Jina langu ni Celeste Kashu na mchoro wangu ni kuhusu msichana anayehofia madhara ya korona.
Bila shaka mtazamaji, kabla ya kuweza kusonga mbele, sitaweza kuwachukua wote, lakini labda wawili watatu, kwa sababu uchoraji kwa sasa katika ulimwengu wa kisasa na hususan ulimwengu wa kidijitali ni mojawapo ya nafasi kubwa za ajira, na utaona kwamba watazamaji na wachoraji wengi katika mataifa yote ya kigeni ya humu nchini wamekuwa wakichora sura nzuri sana. Unaona kwamba kuna wakati mtu amemchora Rais Uhuru Kenyatta na akampelekea picha yake akapata zawadi. Kuna wakati mtu amemchora mtangazaji maarufu akampelekea akapata zawadi. Labda tu nichukue kutoka kwao wawili watatu, labda ni kipi ambacho kimekupelekea mpaka kupenda uchoraji?
Ndugu zangu na wazazi wangu wamenifanya nipende kuchora kwa sababu wamekuwa wakinitia moyo tangu nikuwe mtoto mchanga.
Na labda tu ukiwa mkubwa ungependa kuwa mchoraji ama unachora tu kwa sababu ni kitu unapenda?
Ningependa kuwa mchoraji.
Labda Momanyi, upande wa kwako tupate mmoja kabla kumaliza kitengo hiki.
Safi sana binti, kilichokuvutia nani? Je, mzazi wako ni mchoraji, ndugu yako ni mchoraji ama gani?
Mimi ni marafiki na ndugu yangu mdogo. Anapenda sana kuchora na alinipa hekima na kuwa na ujasiri kwa kazi hii yangu ya uchoraji.
Bila shaka mtazamaji, umeweza kushuhudia na kutufuatilia zaidi moja kwa moja. Wanafunzi hawa wanatumia michoro kuwasiliana na mtazamaji. Yawezekana mmoja na kasoro za mikono labda, lakini anatumia maarifa yake kupitia teknolojia ya kuchora. Wengine pia wana kasoro za maumbile, lakini yote tisa unaweza kupata kwamba ni njia mojawapo ya kuwasiliana. Waweza kupambana na visa mbalimbali kama vile ufisadi kupitia uchoraji. Waweza kupambana na visa mbalimbali kama vile dhulma kwa wanawake ama za kijinsia kupitia uchoraji. Ni mengi tu. Rashid Mwamkondo, kazi tamu kama halua.
Na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunamaliza sehemu yetu ya talanta kuhusiana na uchoraji, na wakitoka wachoraji sasa tutapata watangazaji na utangazaji. Kama tulivyokuambia, kipindi ni Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya upili ya wasichana ya BuruBuru kupitia runinga yako ya kitaifa ya KBC Channel 1.
Unaweza pia kuwasiliana nasi mpenzi mtazamaji kupitia mtandao wetu, ukiingia pale katika KBC Channel 1, unaweza kuingia katika mitandao pia ya kibinafsi pale, ukiangalia at Mathias Momanyi, ukiandika pale at Rashid Mwamkondo, mambo yatakuwa bora zaidi.
Na bila shaka mtazamaji, ni tuko kwenye sehemu sasa ya kitengo hiki cha utangazaji, na moja kwa moja tutapata kujua kutoka kwa wanafunzi ni kitu gani ambacho kimewapelekea kuamua kuwa watangazaji. Lakini kabla ya kusikia kutoka kwao, wacha tuwapatie fursa na wao waweze kutangaza. Kumbuka ni sehemu ya kipaji chako kwenye Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga ya kitaifa ya KBC Channel 1. Labda tu mwanafunzi, tuambie jina lako, unaitwa nani, alafu tutangazie kidogo.
Kwa majina ni Flavian Isichi. Nimekuja kutangaza kuhusu michezo.
Kwa hiyo unataka kututangazia michezo. Haya, fursa ni yako, chukua hiki nasa sauti uendelee kutangaza.
Na kwenye matokeo ya michezo mbalimbali iliyochezwa siku hiyo, timu kadhaa zilijipatia nafasi ya kushiriki michezo hiyo kama ifuatayo. Shule ya upili ya Aquinas ilijinyakulia nafasi katika mchezo wa kandanda miongoni mwa wavulana, shule ya upili ya Highway kwenye michezo ya voliboli, nayo timu ya shule ya wasichana ya Huruma walijipatia nafasi ya kushiriki mchezo wa handiboli kwenye michezo ya shule ya upili gatuzi la Nairobi. Asanteni.
Bila shaka mtazamaji, ni mtangazaji wa michezo, hatuwezi jua labda kesho atapambana na Elina Shiveka, atapambana na Wavinya Musa, hatuwezi kujua. Na kwa sasa mwisho kabisa kule.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa za hivi punde tuliyokuandalia mchana wa leo. KBC Channel 1 yatua BuruBuru kwa kishindo. Wanafunzi washauriwa kutia bidii masomoni na kujiepusha na makundi na mienendo hasi kwa manufaa ya siku zao za baadaye. Wanafunzi waadhimisha siku ya nidhamu shuleni yenye kauli mbiu elimu na vipawa vilivyojikita kwenye nidhamu. Wakenya washauriwa kuwachagua viongozi wenye maadili watakaolikwamua taifa letu kutoka kwa kinamasi cha umaskini.
Na kwenye michezo, wachezaji wa mpira wa vikapu ya wasichana ya BuruBuru Girls wang'ara kwenye mashindano ya shule za upili jijini Nairobi. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuwa na mchana mwema. Karibu katika matangazo yetu ya habari kupitia idhaa ya KBC Channel 1. Mimi ni Moraa Momanyi.
Michezoni, timu ya vikapu ya wasichana wa BuruBuru Girls ikiongozwa na mkufunzi wao Bwana Julius Otieno almaarufu Bwana Oti, chini ya unahodha wa Jennifer Getugi, ilinyuka timu ya wasichana ya Huruma na kuibuka washindi katika michezo la gatuzi ndogo la Makadara. Ushindi huo uliwahakikishia nafasi katika michezo ya ubingwa la gatuzi la Nairobi, hivyo basi watajiunga na mashindano hayo. Bwana Oti akiwapongeza wachezaji, aliwahimiza kujizatiti ili kuipeperusha bendera ya shule yao juu hata kufikia kilele cha michezo hizo za shule za upili ukanda wa Afrika Mashariki.
Naam, na kwenye habari za siasa, zingatieni uchaguzi wa amani na haki ndio mwito uliotolewa kwa wazazi na Wakenya wote wazalendo wanaoijali mustakabali wa maisha ya wanawao na kizazi cha kesho. Wakizungumza kwenye warsha iliyowaleta pamoja wanafunzi na vijana walio na maono ya kusomea sheria na masuala ya uongozi shuleni BuruBuru, wanafunzi wakiongozwa na wakuu wao waliwataka wananchi wazalendo kuwachagua viongozi wenye maadili mema na nia na uwezo ya kuikwamua nchi yetu kutoka kwa kinamasi cha uchochole, ufisadi na matatizo chungu nzima.
Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu tena kwenye awamu ya pili ama sehemu ya pili ya kipindi Sanaa ya Kiswahili baada ya pumziko fupi, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Kwa sasa mtazamaji, tunaingia kwenye sehemu nyingine ya kipaji chako kabla ya kuweza kumpisha mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi atuletee sehemu ya Chemsha Bongo. Lakini kwa sasa tutaweza kupata kujua, je, wanafunzi hawa wametuandalia nini katika sehemu ya uimbaji?
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio upendo, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe, lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Bila shaka mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Sauti ni ya kumtoa nyoka pangoni, na nyoka mwenyewe ndo mimi hapo. Nilikuwa pangoni, lakini tayari nishatoka mtazamaji. Na kutumalizia basi kitengo hiki kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili ni wanafunzi hao ambao tayari wanajiajaa ndani ya ukumbi kutuletea wimbo maridadi, na punde tu atakapomaliza mwalimu Mathias Momanyi atakuwa anatuchukua kwenye kitengo cha Chemsha Bongo na fasihi. Usiende mbali.
Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea. Chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Bwana Bwana ni Mwokozi wangu. Amen. Tena ni kiongozi wangu. Amen. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko
Tukiachana na maswala ya burudani na wapeleka moja kwa moja upande wa pili ambapo mwalimu Mathias Momanyi yuko imara chonjo kabisa.
Haya basi, baada ya kusikiliza hayo, mpenzi mtazamaji, kumbuka unaitazama KBC Channel 1 na bila shaka unaendelea kunipokea moja kwa moja na mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo. Tunaingia katika bunge la mwanafunzi. Hiki ni kitengo muhimu zaidi, alafu baadaye tunaingia katika fasihi, uchambuzi wa vitabu. Alafu siko peke yangu, nipo na mhadhiri kutoka chuo kikuu cha Laikipia. Hebu anaweza kujitambulisha, kiza tunaweza kuendelea moja kwa moja.
Naitwa Henry Ndindi, ni mhadhiri wa Kiswahili na mawasiliano katika chuo kikuu cha Laikipia.
Bila shaka mhadhiri Henry Ndindi kutoka chuo kikuu cha Laikipia akituelekeza katika shughuli hii. Kumbuka ni mmoja wa majaji wetu leo. Mjadala huu unaupokea moja kwa moja katika KBC Channel 1 ambapo kipindi ni Sanaa ya Kiswahili, na nikiingia katika shule hii tuna makundi mawili. Mtazamaji ukitazama upande ule mwingine tuna kundi la Kenya, upande ule mwingine nina kundi la Uganda.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga mada kuwa teknolojia imeleta faida kuliko hasara. Kwanza ningependa kusema kuwa ingawa teknolojia imeleta uvumbuzi wa vitu kama vile viwanda, utapata kuwa viwanda katika nchi yetu Kenya vinaachilia taka katika mazingira, na taka hizi zinaachiliwa haswa katika mito, na hii mito utapata kuwa kuna wanyama wanaoishi kwenye mito, na wanyama hawa haswa samaki hufa. Na kitendo hichi kinasababisha watu wanaotegemea samaki kama chakula chao, utapata kwamba wanaenda nyumbani bila hata kuvua samaki hata moja, na hili jambo linafanya wanalala njaa, na jambo hili si zuri sana. Asante.
Basi bila shaka amekataa Robi. Tuone wenzetu watakao kubali na wanaweza kuchangia hilo. Yeyote kutoka upande wa Uganda.
Kwa majina naitwa Fiona Walichome, niko kidato cha tatu.
Kauli zako ni zipi?
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kusimama mbele ya bunge la wanafunzi kuunga mada inayosema kuwa teknolojia ina manufaa mengi kuliko maafa. Ningependa kusema kuwa teknolojia imeimarisha sekta ya usalama kwa njia ainati, na mojawapo wa njia hizi ni kwamba teknolojia imeweza kubuni kamera za siri. Kamera hizi zimeweza kuwanasa na kuwashika wezi au vikundi vinavyotekeleza ugaidi. Tukiangalia huko Mombasani katika mtaa wa Old Town, tulipata kisa ambacho kilinaswa na kamera hizi za siri kuhusu kikundi kilichokuwa kinatekeleza ugaidi, na ilisaidia polisi kuweza kuchukua hatua kwa haraka. Kamera hizi zinatia wananchi hofu, kwani wanaogopa kutekeleza uhalifu kwa maana wanajua watapatikana kwa haraka. Ndio maana nasimama hapa nikisema bila shaka teknolojia imeimarisha sekta ya usalama.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka unaendelea kutupokea kupitia KBC Channel 1, kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili, na hapa nipo na wanafunzi washirika wazuri zaidi kutoka BuruBuru, shule ya Mabanati. Upande wangu tumekuwa tukiendelea na mjadala mzima, mada ikiwa ni teknolojia imeleta faida zaidi kuliko hasara jadili. Hivyo basi tukienda katika upande wa Kenya, wamekuwa wakitueleza kuhusu namna wanavyopinga kauli hii. Upande ule mwingine wa Uganda wanakubali, wanasema teknolojia ina faida zake. Tupate kauli kutoka kwa binti pale moja. Kwanza mweleze msikilizaji na mtazamaji majina yako.
Kwa majina ni Obudho Vanessa, niko katika kidato cha 4 Kusini. Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuunga mada inayosema kuwa teknolojia imeleta faida mengi kuliko hasara. Tukiangalia sekta ya biashara, tunaona kuwa wanabiashara wamepata fursa ya kuweza kutoa mikopo katika benki tofauti tofauti kama vile KCB kutumia njia ya mitandao, na hii imewezesha wanabiashara kuweza kuikuza biashara zao. Isitoshe, wamepewa muda adimu ya kuweza kulipa madeni yao. Kuongezea, nataka kusema kuwa wakati wa virusi vya uviko, yani COVID-19, Kulikuwa na biashara mingi yalifungwa, lakini teknolojia iliwawezesha watu wengi kuweza kuziuza bidhaa zao katika mitandao. Kwa mfano, tulikuwa na Glovo, Jumia na Alibaba. Kwa hayo nataka kuwasihi wanaopinga mada ya kuwa teknolojia ina faida nyingi kushinda hasara, wamekosea sana. Asante.
Asante sana, kauli maridadi sana. Upande ule mwingine anaweza pia kuendeleza aidha kuongezea alichozungumza mwenzake, kisha tuende kule katika upande wa kupinga. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Sandra Gaki, niko katika kidato cha pili Magharibi. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga mada ya kuwa teknolojia ina manufaa kuliko madhara. Ingawa tumeweza kufaidika na matunda ya teknolojia katika jamii zetu, kuna hatari bado, hasa katika swala ya usalama wa taarifa zetu. Siku hizi kumekuwa na uhalifu katika kimatandao yetu. Kwa mfano, kuna wale walio na ujuzi wa kikompyuta wanaweza kutumia ujuzi wao kuiba ujumbe ama hata pesa kutoka kwenye benki. Vile vile kuna wahalifu wanaweza tumia ujuzi wa kiteknolojia kufuata watu na hata kuweza kuwasababishia maangamizo. Hivyo basi teknolojia inaleta madhara kuliko manufaa.
Asante sana. Upande ule mwingine anaweza kuongezea.
Asante Bwana Spika kwa kunipa wasaa huu kupinga kuwa mada inayosema kuwa teknolojia ina manufaa kuliko hasara.
Hebu tusikilize upande unaotetea sana kwamba teknolojia ina faida zaidi kuliko hasara. Binti.
Jina langu ni Claudia Mokeira, kidato cha 4 Mashariki.
Safi Claudia.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii mbele ya bunge la wanafunzi kutetea hoja inayosema kuwa teknolojia ina faida nyingi kuliko hasara. Teknolojia imechangia kuimarisha sekta ya afya. Kwa mfano, katika hospitali kuu ya Nairobi na Kenyatta tunapata kuwa madaktari wameweza kutumia simu za kutomasa kuweza kutoa matokeo ya kiafya kwa haraka. Hivyo basi sekta ya afya imeweza kuboreka, na ninapinga mada yenye mnasema kuwa teknolojia ina hasara nyingi kuliko faida.
Hakikisha mwenzako pia anaweza kusimama kuweza kukataa hiyo kauli iwapo yupo.
Kwa majina naitwa Rosebella Ndombi kutoka kidato cha pili pa. Niko hapa kupinga, nasema kwamba teknolojia kulingana na wanasayansi kadha wa kadha wamethibitisha kwamba teknolojia imetengeneza mashine kama vile uyoka ambazo hutumika hospitalini, na pindi mtu anapotumia mashine kama hiyo, baada ya miaka kadhaa yeye hujikuta amekumbwa na ugonjwa kama vile saratani, na saratani huweza ukaleta kifo, kisha ikafanya watu wakasikia dhiki na kushindwa. Naam, ya pili ni teknolojia imeleta kemikali kadha wa kadha ambazo husaidia kukuza mimea ambazo zinaweza kumea zikiwa peke yake. Lakini kemikali hizi hutumika zinapoingia kwenye miili ya binadamu huwa zinaleta kifo kwa sababu zinaathiri mwili ya binadamu kulingana na wanasayansi. Naam, ni hayo tu.
Sadakta zaidi, iwapo kuna mwingine anaweza kulikataa hilo, naweza kulitetea. Aidha upande ule mwingine kuhusu teknolojia ina faida kuliko hasara, naweza kushiriki. Jina lako nani binti? Alafu kidato chako ni cha ngapi?
Kwa majina ni Kemunto Nora, katika kidato cha 4. Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii adimu kujadili katika mbele ya bunge hili la wanafunzi kwa mada inayosema teknolojia ina faida nyingi kuliko hasara. Tunaposema kuwa teknolojia hii imeweza kuangamiza watu katika ukitumia kutonasa picha hizo, unajaribu kusema kuwa inaleta saratani, ilhali teknolojia hiyo hiyo ndio ambayo inaweza kufanya watu ambao wako na saratani kama hizo kuweza kuponyeshwa nazo. Hivyo basi sioni kama kauli yako inaweza kuleta inaleta maana kwangu. Hivyo basi naweza kubali kuwa teknolojia ina faida nyingi kuliko hasara.
Binti, unasemaje?
Jina lako nani? Kidato chako ni cha ngapi? Shiriki hapo aidha kwa kueleza. Unasemaje kuhusu hii?
Nataka kupinga kuwa teknolojia ina hasara nyingi kushinda faida. Kwa kuwa tuanze kwa kuwa California si nchi. Wacha nikukosoe hapo. Na nataka kusema kuwa teknolojia imesaidia kwa kuimarisha afya kwa kuwa wanasayansi wameweza kutafiti zaidi kuhusu magonjwa fulani na wameweza kutuletea madawa, dawa za kututibu kutumia utafiti wao na tumeweza kupona. Kwa mfano, ugonjwa wa polio uliweza kutafutiwa dawa na wakati huu tunajua kuwa polio si athari kubwa kwa Wakenya na wananchi wa nchi zingine. Asante.
Shukran jazila. Iwapo kuna mwingine tena, hebu tuwasemaje kuhusu ile, kwa sababu inaonekana mnakataa kabisa kuhusu teknolojia.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mbunge mwenzangu kwa kusema kuwa ingawa wanasayansi wamethibitisha kuwa dawa hizi zinaweza kumtibu mtu, utapata kuwa kuna familia maskini haiwezi kugharamia pesa za kulipa hospitalini. Utawekwa katika mashini ya kukusaidia, utawekwa kwenye wodi eti unaambiwa unatibiwa, lakini mwisho hutapona. Utapata kuwa umepeleka familia yako kwenye hospitali eti atibiwe, umelipa pesa karibia milioni 1, lakini mwishoni utapata mwenzako hajapona, labda ameongezewa magonjwa, labda hata atakufa, samahani, amekufa ama umelipa hizo pesa zote, lakini utapata hizi pesa unazozilipa kumtibu ungetumia katika kitu kingine. So mbona ujisumbue? Na kubaliana kuwa teknolojia imeleta hasara kuliko faida, kwa sababu kitambo wakati wa nini mababu zetu madawa walizozitengeneza ziliwatibu watu kuliko tunazolipia saizi zinazotugharimu pesa nyingi sana, lakini hazitusaidii chochote. Asante.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kauli hizo za wanafunzi kutoka upande wa Kenya na upande wa Uganda, mpenzi mtazamaji, ninatumai kwamba utaweza kuthibitisha iwapo wameweza kueleza kauli zao kwa njia halisi, na hivyo basi wapo majaji ambao watatueleza na kutupasha zaidi mchango wa Kenya na Uganda. Je, ni kina nani wameweza kuonyesha utetezi wao maridhawa? Ni kina nani wameonyesha kuonye imara yao katika mjadala mzima? Kumbuka ni hapa tu KBC Channel 1. Nitakuwa naenda moja kwa moja niweze kusikiliza kauli zao majaji.
Mjadala kwanza, mlivyodhihirisha wenyewe ni kwamba mjadala una pande mbili. Kwa hivyo ukiandika insha ukatokeza upande mmoja, ujue umejibu nusu ya insha. Lazima itokeze pande zote mbili. Jambo la pili ni kwamba unaweza kufanya uamuzi pakawa na upande mmoja ambao utakuwa na hoja nyingi kushinda upande wa pili. Sasa hilo ni la muhimu kuzingatia. Hata hawa waliopinga, najua ndani ya mioyo yao walikuwa na hoja za kuunga. Kwa hivyo hizo hoja unapofika kwenye insha lazima utazitokeza. Na wale waliopinga, wale waliounga walikuwa na hoja za kupinga. Pia lazima zijitokeze katika insha zenu mnapoziandika.
Hapo ulipo mtazamaji, mwanafunzi mpendwa, unapoendelea kutazama KBC Channel 1 unapata picha na taswira halisi. Moja kwa moja tutakuwa tunaingia katika Chemsha Bongo. Nitahitaji wanafunzi wanaoshiriki katika jukwaa angalau tuweze kushiriki moja kwa moja. Kumbuka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutupokea katika KBC Channel 1, ambapo pia unaweza kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii hapo chini katika mtandao, basi bila shaka tutakuwa tunasoma ujumbe wako kisha tuweze kukamilisha. Asante sana mwalimu Alex Bosira, pia asante sana Joseph Onchonga kutoka shule za Mikindani pale, anasema kwamba anapata raha kuweza kuwatazama wanafunzi wa BuruBuru, raha iliyoje. Kwa hivyo moja kwa moja tutakuwa tunaingia katika Chemsha Bongo. Hivyo basi naona wanafunzi hapa tu, majina yenu kina nani kwanza?
Gloria Tabu,
Gloria Tabu, kidato cha ngapi?
Kidato cha nne Kaskazini.
Kidato cha nne Kaskazini. Upande wako kuna nani?
Jina langu ni Gatimu Mary,
Gatimu Mary kutoka kidato cha ngapi?
kidato cha 4 Q.
Asante sana. Upande ule wangu wa kulia,
Jina langu ni Isichi Flavian, kidato cha 4 Kaskazini.
City Flavian kutoka kidato cha nne.
Kaskazini.
Asante sana. Upande wako
Jina langu ni Sifa Charo, kidato cha 4 Q.
Sifa Charo, kidato cha nne. Bila shaka mpenzi mtazamaji, unavyotazama hapa wanafunzi hawa wapo ange na kuweza kushiriki katika maswali ya Chemsha Bongo ambayo bila shaka ni maswali 10 na yanaenda kwa mpigo. Iwapo ujui Unaweza kusema hata, ama ukipenda sema pass, kisha tunakwenda kwa mwingine. Upande huu wa kwanza nitauita upande wa Simba, na upande ule wa pili nitauita upande huu wa pili upande wa Chui, kumaanisha kwamba wote ni wanyama. Fahari yetu kama watalii kuweza kushabikia wanyama wetu, upande wa Simba na upande wa Chui. Hivyo basi nitakuwa narusha maswali haya moja kwa moja, anayelijibu upande wangu anainua mkono, kisha naweza kumpisha. Swali la kwanza, upande wa Simba, itaje methali yenye maana sawa na teke la kuku alimuumizi mwanawe. Upande wa Simba.
Zimwi usilolijua halikuli likakumaliza.
Zimwi ulijualo alikuli likakwisha. Pongezi sana. Upande wangu wa Chui, swali kwenu. Mchukue mgonjwa huyu umpeleke katika maabara apimwe malaria. Mchukue mgonjwa huyu umpeleke katika maabara apimwe malaria. Vitaje vifaa vyovyote vitatu vitakavyotumika kutekeleza kazi katika mazingira ya sajili hii. Mchukue mgonjwa huyu umpeleke katika maabara apimwe malaria. Vitaje vifaa vitatu vitakavyoweza kutumika ili aweze kushughulikiwa mgonjwa katika sajili hii. Chui, karibia mikrofoni.
Kipima joto,
Kipima joto amepata.
sindano,
Sindano amegonga ndipo.
machela,
Machela. Ehe. Naam.
Machela, kipima joto na sindano.
Machela. Kipima joto na sindano. Asante sana, bila shaka amegonga ndipo. Mpenzi mtazamaji, tunaenda moja kwa moja kwao Simba. Simba, nomino wakala huorodheshwa katika ngeli gani? Wakala. Wakala ni nomino katika ngeli gani?
Ui.
Ngeli ya ui. Mwenzako anaweza kukusaidia? Mwenzako anaweza kukusaidia?
Izi.
Haya basi, upande wa Chui mnaweza kulichukua hilo swali. Naam. Naam.
Uzi.
Ngeli ya uzi nawe? Bila shaka mpenzi mtazamaji, naenda katika jawabu. Ngeli ya wakala ni ngeli ya awa. Wakala ni agent, na bila shaka agenti huyu anaweza kutumika katika sentensi. Wakala aliwafukuza wafanyakazi wake, kwa hivyo ni ngeli ya awa. Swali jingine, mshairi alitumia neno ulosema badala ya ulilosema. Je, ametumia mbinu gani katika ushairi huu? Mshairi amesema ulosema badala ya ulilosema. Ametumia mbinu gani ya kishairi?
Inkisari.
Mbinu ya inkisari, amegonga ndipo. Simba moto kweli kama pasi. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia zaidi. Kumbuka swali jingine nambari 6. Hebu eleza maana ya neno vitawe, Chui. Maana ya neno vitawe. Eleza mwenzako maana ya neno vitawe.
Haya, vitawe ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja.
Ni neno lenye maana zaidi ya moja. Chui wapo mbioni, wamegonga ndipo. Asante sana. Swali jingine, ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza? Ni maudhui gani ya lugha yanayojitokeza katika kauli hii ukirejelea mataifa mengi barani Afrika? Ni maudhui gani yanajitokeza katika kauli hii?
Maudhui ya ufisadi.
Ufisadi, amegonga ndipo kutoka Simba, moto kama pasi. Asante sana. Kumbuka swali jingine, taja wingi wa sentensi hii. Chifu aliokota uma kwenye ua mwekundu. Chifu aliokota uma kwenye ua mwekundu. Wingi.
Rudia.
Wingi wa sentensi hii. Chifu aliokota uma kwenye ua mwekundu. Chifu aliokota uma kwenye ua mwekundu. Wingi. Simba, upande ni wenu.
Machifu waliokota
Nyuma.
nyuma kwenye nyua. Sijasikia hapo mwisho.
Machifu waliokota nyuma kwenye nyua nyekundu.
Sijasikia.
Amejaribu sana. Itunge nomino ukizingatia vokali pekee.
Itunge nomino kwa kuzingatia vokali pekee.
Ua.
Ua amegonga ndipo. Nomino nyingine?
Au. Oa.
Oa ni kitenzi.
Au.
Twasema uo. Hongera sana. Swali la pili kutoka mwisho, kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Haya, nikicheka anasikika akicheka. Nikipiga anapiga pia.
Mwangwi.
Mwangwi Simba wapo mbioni jamani, asante sana wamegonga ndipo. Eleza maana ya msemo kumlilia mtu ngoa. Eleza maana ya msemo kumlilia mtu ngoa.
Pita.
Naam?
Pita.
Naam?
Pita.
Haya, imempita hiyo. Simba, maana ya msemo kumlilia mtu ngoa?
Kumwendea kinyume.
Haya, kidokezo, msichana anapomwona mwenzake anamlilia ngoa kumaanisha
Kumwonea wivu.
Kumwonea wivu. Amegonga ndipo mwana Simba huyu. Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka unaipokea raha ya kujibu maswali ya Chemsha Bongo ndani ya KBC Channel 1. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili. Tunaenda moja kwa moja katika sehemu ya fasihi na uchambuzi wa vitabu. Katika sehemu hii tutakuwa tunashiriki kwa kuweza kutathmini pia baadhi ya vitabu ambavyo tumevitumia ili tuweze kuelewa maswali haya. Swali hili linaenda kwake kwa upande wa furaha, alafu ule upande mwingine ni faraja. Tuanze na swali la kwanza katika fasihi. Tunataka kiongozi yeyote awe mwanamke au mwanamume atakayeweza kulielekeza jahazi hili letu kwenye visiwa vya hazina. Nieleza muktadha wa dondo hili.
Haya ni maneno ya Tila katika kumbukizi la Ridhaa. Ridhaa alikuwa katika uwanja wa ndege wa Rubia. Alikuwa anakumbuka haya walipokuwa anazungumzia kuhusu ukiukaji, kuhusu viongozi ambao hawajawajibika katika kazi zao.
Asante sana. Mwingine wa kuongezea, nakubaliana naye. Haya, bila shaka swali linalojitokeza katika dondo hilo bado, mbinu ya tanakuzi imetumikaje? Mbinu ya tanakuzi imetumikaje?
Tanakuzi inamaanisha kuwa kinyume cha kitu. Sasa mbinu ya tanakuzi imetumika hivi kuonyesha kuwa kiongozi yoyote anaweza chaguliwa, awe jinsia ya kike au ya kiume, hakuna anayebaguliwa. Yaani kinyume cha kike ni kiume.
Maelezo tadubiri. Lakini kabla ya kuachilia, nitaenda kwa upande wa Faraja nisikilize kutoka kwao. Eleza namna jazanda ilivyotumika humu. Eleza namna ya jazanda ilivyotumika katika kifungu hiki. Tunataka kiongozi yeyote awe mwanamke au mwanamume atakayeweza kulielekeza jahazi hili letu kwenye visiwa vya hazina.
Jazanda ni mbinu inayotumika kulinganisha vitu kwa njia moja kwa moja. Katika dondoo hili jazanda imetumika katika wakati ambapo jahazi, nchi ya wahafidhina imelinganishwa moja kwa moja na jahazi.
Ehe. Kwa hivyo bila shaka jahazi pale linawakilisha nini?
Nchi ya wahafidhina.
Nchi ya wahafidhina. Sadakta mpenzi mtazamaji, watoto wanakwenda na wakati na wamechambua vizuri zaidi hiyo sehemu. Hebu nitaenda moja kwa moja katika sehemu nyingine. Mathnawi ni shairi lipi?
Mathnawi ni shairi ambalo lina vipande viwili katika kila mshororo wa ubeti.
Vipande Na likiwa na vipande vitatu litaitwa namna gani?
viwili.
Likiwa na vipande vitatu, je, litaitwaje?
Ukawafi au tumbuizo.
Uitwe kawafi. Asante sana Faraja, naona raha tele kuweza kufuatilia kwamba kwa sababu nimelishairi swali lazima pia nilichezee kidogo niweze kuona iwapo tunapatana vizuri sana. Je, swali jingine, shairi ambalo neno moja au mafungu ya maneno yanarudiwa rudiwa kwenye utangulizi uitwaje?
Kikwamba.
Huitwa kikwamba iwapo maneno haya yatarudiwa rudiwa katika mwisho wa mshororo. La mwisho katika mshororo linakuwa ndilo la mwanzo katika mshororo unaofuata, litaitwaje?
Pindu.
Huitwa pindu bila shaka. Na hivyo basi nitakapopata furaha kama hii lazima pia niulize swali katika hiyo hali. Hebu tueleze shairi la msuko ni shairi la aina gani?
Shairi la msuko ni shairi ambalo mshororo wa mwisho ambao ni kibwagizo una mizani ndogo, mizani ya idadi chache kushinda mishororo mingine katika ubeti huo.
Safi zaidi. Baada ya kusikiliza kauli hizo zake huyo binti, lazima pia tusikilize mchango huu katika upande ule mwingine. Waeleze watazamaji namna shairi la Kikwamba, baada ya kusikiliza kutoka kwao Kikwamba linavyojitokeza, tupatie muundo wa ushairi na bahari ya ushairi, tofauti ni gani?
Bahari unaweza kutumia urari wa vina, mpangilio wa maneno, urari wa mizani, idadi ya mizani na idadi ya mishororo.
Mwingine anaweza kuchangia aidha kwa kuongezea ama kukataa. Kwa hivyo kumaanisha ameafiki mahitaji hayo. Haya, swali jingine. Kauli yake ni kama maji ya moto yasiyoweza kuchoma nyumba. Kauli yake ni kama maji ya moto yasiyoweza kuchoma nyumba. Eleza muktadha wa dondo hili. Kauli yake ni kama maji ya moto yasiyoweza kuchoma nyumba. Nasoma kuhusu mtihani wa maisha siku zote, sehemu iliyoandikwa na Eunice Kimaliro. Haya, iwapo hiyo sehemu basi amuitambui, nitaweza kuwapeleka katika shogake dada na ndevu. Umesoma hiyo? Haya, bila shaka. Halindwi ujilinda yeye mwenyewe, ujilinda ndani, sikwambii nje. Tamathali mbili za usemi zilizotumika.
Takriri.
Tena?
Takriri.
Takriri amegonga ndipo. Na upande ule mwingine?
Istiara.
Kinaya.
Uzungumzi nafsia. Safi sana, bila shaka. Itabidi twende kwa majaji. Majaji, umesikiliza mchango wao wanafunzi, pia ukiweza kuangazia pale muhadhiri. Wanafunzi wanahitaji kumulika kazi hizi zetu za fasihi kwa kuvisoma vitabu na kwa undani zaidi kuweza kuelewa kinachozungumziwa. Unasemaje kuhusu?
Naam, na kwanza tunawapongeza sana wale ambao wamejitahidi angalau kupata madondoo yanayopatikana katika vitabu vyenyewe. Lakini nafikiri wenyewe pia mnaona changamoto moja ambayo mmeipata ni kwamba sharti mrudie kusoma vitabu kwa sababu mnaweza kuchengwa. Jambo ambalo nafikiri tu mtalizamia kidogo ni kueleza tofauti kati ya bahari na muundo kwenye ushairi, kwa sababu vipengele vya muundo vinaweza kujenga bahari. Sasa vipengele mlivyokuwa mkivitaja ni vipengele vya muundo ambavyo vinajenga bahari. Ikiwa ni idadi ya mishororo katika kila ubeti tunaweza kupata bahari hapo. Aina ya kiishio tunaweza kupata bahari hapo. Mpangilio wa vina tunapata bahari hapo. Idadi ya mizani tunapata bahari hapo. Kwa hivyo tunaweza kujenga bahari kutokana na vipengele vya muundo. Hadithi ambayo ni nzuri zaidi, zote nzuri, lakini hadithi ambayo ni nzuri zaidi ni hadithi ya Kidege.
Kidege.
Kidege, hadithi ambayo inahimiza ushirikiano wa wanyonge au wale wanaodhulumiwa kukabiliana na wale wakubwa wanaowadhulumu. Sawa sawa. Tukiona videge vinashirikiana kuangamiza midege, inamaanisha wanyonge wamekubaliana kushirikiana kuangamiza wale wakubwa ambao wanakandamiza.
Asante sana, ni kauli nzuri zaidi mpenzi mtazamaji. Leo tumeviangalia vitabu mahususi viwili. Tumeangalia Tumbo Lisiloshiba na Chozi la Heri. Moja kwa moja tunaenda katika kitengo cha burudani.
Barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo. Sasa tumefikia kilele cha kipindi chetu. Wanafunzi wanasema wao wakimaliza hawataki chozi la heri wala nini, wanataka burudani. Swali ni je, utakuwa daktari ukinengua?
Kwa Yesu be. Hey, siwezi jibamba hapa na wewe uko nje.
Barabara kabisa, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tunamaliza moja kwa moja kutoka shule ya upili ya BuruBuru. Kipindi kimekuwa Sanaa ya Kiswahili. Kama unavyoona hapo, wanafunzi wanajinice kweli kweli. Hadi wakati mwingine tena, mtazamaji, kimekuwa kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kutoka hapa nimekuwa naye mwenzangu Mathias Momanyi. Kwaherini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.